Mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano kwa tiketi ya CCM Dr. John Pombe Magufuli amewaahidi wananchi wa mkoa wa Dodoma kwamba serikali atakayoiongoza baada ya kuchaguliwa na wananchi atahakikisha kero zilizopo zinapatiwa ufumbuzi na mkoa unapiga hatua zaidi kimaendeleo. Akihutubia mamia uwanja wa Jamhuri mjini Dodoma, Dr. Magufuli amesema huduma zitakazoimarishwa ni pamoja na afya, upatikanaji wa maji safi na salama, huduma bora ya elimu, biashara pamoja na ujenzi wa miundombinu ya barabara na reli. Aidha, Dr. Magufuli amewaomba wananchi wa Dodoma kuwachagua wagombea ubunge na udiwani wa CCM ili waweze kufanya kazi nao pamoja katika kuwatumikia wananchi wote bila ya upendeleo.
Nimejitahidi kuzungumza mambo mengi. Nimejitahidi kuzungumza mambo mengi, lakini mambo pia bado ni mengi. Nikiyataja hapa, nimesema tutaondoa usumbufu wa wafanyabiashara wadogo wadogo wa machinga, mama ntilie na bodaboda. Tutahakikisha wafanyakazi wa mahotelini pamoja na sekta binafsi wanapatiwa mikataba ya kazi. Tutaboresha elimu na masilahi ya walimu na watumishi wengine. Nimesema kuhusu kila kijiji kitapatiwa milioni 50. Wazee watapata pensheni. Tutaboresha huduma za afya, na kwa hapa Dodoma lazima tuwe na hospitali kubwa ambayo vitu vyote vinaweza vikafanyika hapa. Napenda niwapongeze madaktari wa Dodoma kwa sababu siku moja na bahati nzuri mimi nimeshawahi kulazwa hapa. Kuna wakati fulani nilienda pale nikakuta hata barabara na ajabu ajabu, nikasema tengeneza hii barabara iwe ya lami ndani, na nikaiboresha zaidi. Lakini tutaongeza kasi ya upatikanaji wa walimu wa sayansi na masomo mengine. Tutaanza kutumia TEHAMA katika kufundisha. Tutajenga nyumba za walimu na kuboresha maslahi. Tutaongeza ufaulu wa wanafunzi. Mikopo ya wanafunzi wa vyuo vikuu nimelizungumza. Tutaanzisha tume ya walimu itakayosimamia maendeleo na maslahi ya walimu. Miradi ya maji tutaiongeza, na hapa Dodoma pia kuna matatizo ya maji hayatoshitoshi, kwa sababu chanzo chetu cha kule Mzakwe hakitoshi.